Waswahili wanasema kizuri kula na nduguyo. Hi, it's your brother Ezden here. Kuhusiana na kizuri kula na nduguyo, kuna kitu kizuri nimesoma kwenye kitabu hiki. Nilikuwa nasoma kinaitwa You Can Be Happy, ameandika Amanda Gore. Macha anasema ni it's the essential guide to health, body, mind and soul. All right? Sasa kwa nini kizuri share na ndugu yako? Kuna kitu kizuri nimekisoma hapa kwenye chapter 9. Naona naweza nikashare na watu kwa sababu pia nafikiri ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi ambao kwanza mimi mwenyewe nimepitia hili tatizo, alafu still naona mambo yanaendelea. Have friends, people, you know what I'm saying? Kwa hiyo inawahusu sana watu ambao wanafanya kazi, labda unafanya kazi kwenye ofisi fulani nje huko, I mean nje ya eneo unaloishi. Labda kwa Dar es Salaam tuchukue jiografia, kama unaishi labda Mikocheni, Mbezi, Tabata, unafanya kazi Posta, Kariakoo, wapi. Kwa hiyo ni mtu kutoka asubuhi sana kurudi jioni ile umechoka. Sasa kuna swala moja limekuwa gumu sana. Mara zote imekuwa ni vigumu sana kuacha kazi kazini. It's always hard to leave work at work. Kwamba kuna kazi fulani haikutimia, lakini always unajisikia kuimalizia nyumbani. Ah, nitaenda kuimalizia nyumbani. Sasa kile kitendo cha kuimalizia nyumbani, chukulia kwa wale watu wenye familia, ana mke labda ana watoto, mara nyingi inaingia kwenye ratiba ya kula muda wa watu wengine ambao pia wanatamani kuwa naye, wanatamani kuspendi naye kamuda ako kadogo ambako anakuwa nyumbani. Familia yake, watoto wake wanamsubiri kwa hamu, lakini akirudi kachoka, yuko busy na mawazo mengi. Pata picha ya siku ambayo kazi nyingi, mambo yameenda ovyo ovyo kazini, yani unajikuta wewe unakuwa tu off kama una hasira, haujagombana na mtu yote, ila mtu yote akiingia kwenye line zako ni rahisi sana kuanzisha ugomvi, au sio? Kwa hiyo unajikuta upo tu pale unafanya kazi, unaona haishi na zipo nyingi. Check time saa 12 na nusu. 12 na nusu unaona, oh, alafu niliwaahidi nyumbani nitawahi kurudi. So you know what you're going to do. You fly to the car and start driving like a maniac. Hata unaweza upate ajali huko njiani kwa sababu unakuwa unaendesha speed sana ili uweze kuwahi home. Then unafika home, unapokelewa kwa tafsiri sasa, unapokelewa na makelele, unaona makelele, watoto makelele, mke wako anakupigia makelele, anakuuliza maswali mengi. Matokeo yake nini kinafuata? Maybe a fight. Unaweza hata kugombana na mwenza wako. Unajua, unaweza kujikuta tu umeingia kwenye ugomvi kwa sababu bana nimekwambia hivi, mbona unanijibu hivyo? Bana si nimekwambia. Bana, niache basi kwanza. Watoto wanakuja, bana, daddy sijui nini? Daddy, you know, daddy, you know what I'm saying? Daddy, you know this? Daddy, do you know that? Daddy, what is that? Yo, leave me alone. I need some 10 minutes, 15 minutes to unwind. Unwind before you arrive home. Hii ndio chapter ambayo nilikuwa nataka niongelee. Kwa sasa kufikia hapo. Hii inatokea kwa watu wengi sana. Unakuwa sio kwamba unapenda kufanya vile intentionally, lakini kutokana na kitu kinachotokea unajikuta tu sasa yani kwamba natamani wangeniacha hata dakika 20 nikae kwanza ni unwind, nikae nitulie, yale yatoke ya huko afu nianze kufikiria. Lakini unajikuta unakaa kwenye TV tu, unatoa macho, you don't even know what you're watching, you know what I'm saying? Watu wanaweza kukuuliza kitu pale, au unaweza ukajifanya unasikiliza, mtoto hapa anakuambia tatizo tokea leo, unamsikiliza mke wako akimaliza tu okay, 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 unaangalia TV. Sasa ni vitu ambavyo tusipoviangalia vitakuja kuharibu watu wa karibu sana na sisi ambao ndio familia yetu na ndio the most important thing, family. Yaani watu ambao tunatakiwa kuwa nao vizuri sana kuliko mtu yoyote yule. Achana nao watu wa kazini kwako. Ni watu ambao mko nao kwa muda tu fulani na ni kwa maslahi fulani kwamba unaangalia mkate wako wa siku, lakini familia yako ndio bora zaidi. Kazi ikienda vibaya, let's say kama umeajiriwa unaweza kufukuzwa. Ukifukuzwa utakuwa na familia yako. Ukiwa na kazi utakuwa na familia yako. Kwa hiyo hao unaokuwa nao kila siku, kwa nini tuharibu mahusiano na wao? Kwa nini yasiwe mazuri zaidi? Sasa kuna vitu vichache ameshare hapa. Huyu dada anaitwa Amanda Gore amesema, yani unaweza kufanya. Cha kwanza, hakikisha una notebook and pen, una notebook na pen na kalamu katika gari yako. Ili unapokwenda tu kwenye, unapotoka ofisini kuingia kwenye gari, cha kwanza kabla hujaanza kuondoka, hapo hapo tulia, ichukue, andika vile vitu ambavyo hujamaliza, kazi ambazo hujamaliza, ambazo unataka kesho tukiingia asubuhi kazini unaanza kufanya hizo kazi. Nyumbani sio sehemu ya kufanya kazi, all right? Unless iwe at an emergency or something like that. Kwa hiyo ziandike na una prioritize. Kuprioritize ni kuziandika katika order ya umuhimu. Kile cha muhimu zaidi kitaanza, kingine kitafuatia na kingine kitamalizikia. Lakini kama nitapata muda zaidi pia nitafanya na hiki. So viandike vyote pale, alafu funga, alafu kuna sehemu hapo unafungua unatupia mule. Ile tunaita glove box. Unatupia pale. Kwa pale maana yake ile ni kwamba ofisi imeishia pale. Kazi imeishia pale. Ukitrain brain yako hivyo kila siku, Definitely utakuwa ushaelewa kwamba kazi imeishia hapa. Now off you go. Kama huna gari pia labda unatumia usafiri huo mwingine, daladala labda, public transport, unaweza kabla hujatoka ofisini, kaa zako pembeni, andika notebook yako, fanya vitu vyako, maliza, viweke, vimalize, papa, afu unaenda zako. Simu yako labda una earphone. Sasa hapa tuko kuna mbili tofauti. Tutaongea, ngoja niongee kwa huyu ambaye anatumia gari yake mwenyewe. Drive mpaka sehemu ambayo pako kimya kidogo, foleni kidogo au nini. Hakikisha ukiwa na gari yako una vitu ambavyo vinaweza kukuuplift muda wote kusikiliza. Sio tu muziki ambao una mashairi ambayo ya ajabu ajabu. Unajua muziki mwingi siku hizi, huwa nasema siku hizi, sorry wasanii, lakini nasemaga mimi siku hizi kwamba muziki mwingi sehemu kubwa sasa hivi over 90% ni audio pornography. Yani sehemu kubwa ni hivyo. Sasa sishauri sana kusikiliza muziki unless unajua unakuwa uplift wewe, lakini kuna motivational tapes, hizi personal development tapes unaweza kusikiliza hizi. Unasikiliza watu kama wakina Les Brown, wakina Brian Tracy, lakini hapa nyumbani wapo wengi sana pia wanatengeneza hizo maswala. Wakina Chris Mauki, unaweza kusikiliza wakina Anton Luvanda, Tony Inspiration Talk, wakina Joel Nanauka wanaongea some good motivation. All right. You can download some materials to hata from mimi pia from my YouTube account. Nzuri sana zile, unakuwa unasikiliza kwa sababu zinakuwa uplift. Yaani ukiwa unasikiliza lazima unajikuta ni mtu wa kufikiria, kazi iko nje kabisa hapo ya kichwa chako. Ushaelewa? Sasa ukifika, hata ukiwa unakwenda nyumbani sasa, yani hata ukifika wewe mwenyewe utaona ni siku tofauti kabisa. Utaona ukifika unapokelewa vizuri, hata wewe mwenyewe utaona kwamba wow, I have time for these guys, kwa sababu umefanya maandalizi. Kitu chochote chenye maandalizi lazima zinakuwa vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo you can, hold the little ones, kisses, say vitu vinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo unafurahi, hata mtu akiwa anakuelezea tatizo utakuwa unakaa unamsikiliza msanii kwa sababu umepumzika, umeunwind tayari. Kwa hiyo nafikiri hizi tips chache ambazo nimeshare zinaweza kumsaidia mtu sehemu. Huenda sijaziweka vizuri sana, lakini I really hope nafanya sasa a little recap kwamba moja, usitoke moja kwa moja kazini mpaka nyumbani, utakuwa stressed up. Sasa cha kufanya ni kwamba hakikisha kwanza una notebook, andika vile vitu vyako vya kufanya kazi kesho, sawa, ambazo ukifika tu kesho unaanza kufanya hizo vitu. Kwa viandike, viorodheshe vyote tayari pale, then fungia pale chini, hiyo kazi imeisha kwa siku hiyo, au kwenye begi lako hiyo imeisha. Yani kesho ndio utafungua tena hapo kuendelea asubuhi ukifika ofisini, sio nyumbani, ili uweze kuwapa nafasi pia watu ambao ni wapendwa wako, watu ambao ni wa karibu zaidi na wewe, sawa sawa. Alafu ukiingia kwenye gari, nenda mpaka sehemu ambayo ina ukimya kidogo, simama hapo kwa ajili ya special time ya kuunwind. Some 15 minutes is enough, alright. Kaa pale, acha simu yako kwenye gari. Nasema uache kwa sababu unaweza mara text, mara nini, mara sijui Instagram kuna nini, unajua unajikuta unatumia hata nusu saa au saa zima tena. Unakuwa umepoteza maana ya kile ulichokuwa umedhamiria kukifanya. Get back to the car, make sure you have some motivational tips, some personal development tips. Alright, au chochote kile ambacho unaona kinakuwa uplift wewe. Sorry. So sikiliza, ukifika nyumbani, you'll be ready for the family. So thank you very much. My name is Ezden. Yeah, let's stay in touch.